Hivi karibuni hapa SNS nilikuletea uchambuzi wa makala ya BBC Africa Eye ambayo ilikuwa inaitwa Racism for Sale, iliyohusu biashara ya video inayofanywa na Wachina kule Malawi, ambapo hizi video wanaziuza kule China katika mitandao ya kijamii ya China kama Weibo na kwingine, ambayo inaonyesha watoto wenye umaskini fukara huko vijijini Malawi, huko Lilongwe, wakisema salamu za Kichina, happy birthday, ujambo na nini. Lakini kuna ile ambayo iliyosababisha hasira zaidi ya kibaguzi, ambapo watoto hao wanasema kwamba mimi ni jitu jeusi, sina akili ama IQ yangu ni ndogo na vitu kama hivyo. Mtangazaji anaitwa Runako Celina alifunga safari mpaka kwenda huko Malawi kutafuta nani hasa ambaye anarekodi hizi video, na wakawa wamembaini Mchina huyu anaitwa Luke, lakini anafahamika kama Shushu. Kichina maana yake ni mjomba. So amekuwa akiwarekodi hawa watoto na anapata pesa nyingi sana. Sasa BBC wameandika habari kwamba huyu jamaa amekamatwa, Bwana Luke amekamatwa, alikuwa anakimbia bila shaka. Amekamatwa huko katika mji wa mashariki mwa Zambia ambao unaitwa Chipata. Kwa inavyoonekana ni kwamba alikuwa anakimbia, na hii ni taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa idara ya uhamiaji na huduma za uraia Pascali Zulu wa huko nchini Zambia. Zulu amesema kwamba nchi hizo mbili kwa sasa zinawasiliana ili kuhakikisha kwamba Bwana Shushu anarejeshwa Malawi kwa ajili ya kujibu hizi shutuma za ubaguzi wa rangi ambao kiukweli hizi video zake alizokuwa anazirekodi zimesababisha hasira kubwa sana. Unakumbuka nilikusimulia kwamba katika mtego ambao ulitegwa na hawa waandishi hasasa Selina, ambapo walimtafuta Mchina mwingine akawa anamhoji. Walikutana kama mara tatu na jamaa akawa anafunguka kwamba Malawi hawana akili, kama 15% tu ndio wanaojielewa, lakini wengine wote ni hamna kitu, yani sio watu wa kuamini, ni watu ambao wanatakiwa mikausho kwa kwenda mbele, yani sio watu ambao wanatakiwa kuzoee, hawezi kupata msichana ana sura nzuri hapa Malawi na nini. Alijiponda sana, lakini baadaye alipokuja kuambiwa haya yote baada ya Runako kumconfront, akabisha kwamba hakusema. Lakini ndio hivyo, mengi sana ambayo ni mabaya yameonekana kwamba anayafanya, ndio maana hata yeye mwenyewe akaamua kukimbia. Lakini vile vile ni kwamba ubalozi wa China nchini Malawi ulizungumza, na vile vile kuna mwanadiplomasia wa China anaitwa Wu Peng alizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Malawi kuhusiana na hilo swala, na wakahaidiana kwamba matukio kama haya ya kibaguzi na hasa hizi video watazishughulikia zisiwepo kabisa katika mitandao ya China.